Leo tunaanza kikao cha siku mbili cha mkutano wa Baraza la Mawaziri wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na katika mkutano huu wa siku mbili, mambo makubwa matatu ambayo yana maslahi makubwa kwa Tanzania yatajadiliwa na kuamuliwa. Na la kwanza ambalo ni muhimu kwa Tanzania ni kwamba katika kikao cha 39 cha wakuu wa nchi wa SADC iliamuliwa Kiswahili iwe ni lugha ya nne ya SADC na kitumike katika mikutano ya baraza la mawaziri na mkutano wa wakuu wa nchi. Lakini sasa imeamuliwa Kiswahili kitatumika sio tu katika mikutano hiyo miwili, lakini katika mikutano yote ya kisekta, yani mikutano ya sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya uchukuzi. Kwa hiyo sasa Kiswahili kitatumika pia katika ngazi ya sekta, ambayo ni hatua kubwa iliyofikiwa. Jambo la pili na muhimu kwetu ni kwamba kwa miaka takriban sasa miwili Jumuiya ya SADC iliamua kutengeneza sanamu maalum ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo itawekwa katika jengo la Amani kule Addis Ababa, Ethiopia. Mchakato unaendelea na tunaamini katika kikao hiki tutakamilisha mchakato wa kumpata mtu atakayefua na hiyo sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo inatakiwa iwekwe katika jengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere la Amani kwenye makao makuu ya Umoja wa Afrika, Addis Ababa, Ethiopia. Lakini mwaka huu tunasherehekea miaka 40 toka SADC ilipoanzishwa, ikianza kwa jina la South African Development Coordination Committee na baadaye kuwa SADC. Sasa tunatimiza miaka 40. Kwa hiyo tutakuwa na maadhimisho mbalimbali mwaka huu wote yatakayokuwa yanaashiria SADC kutimiza miaka 40, na itaendana pamoja na maandalizi ya mada mbalimbali, lakini vipindi vya television na radio, lakini pia midahalo na makongamano juu ya miaka 40 ya SADC. Na miaka 40 ya SADC ina umuhimu mkubwa sana kwa Tanzania kwa sababu miongoni mwa viongozi walioasisi SADC, wale viongozi 8 wa mwanzo, ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika mkutano ambao ulifanyika mwaka 1979 kule Arusha na kuamua kuwa na SADC. Kwa hiyo sisi kwetu pia hii itakuwa ni sherehe muhimu na Tanzania itashiriki kikamilifu katika hilo. Na toka tunasherehekea miaka 40 ya SADC tukiwa tayari Kiswahili ni moja ya lugha rasmi za SADC, lakini pia tukiwa na sanamu maalum ya kumwenzi na kumheshimu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa letu na muasisi wa SADC.